Uongozi. Wakati Kenya inaua makanisa, it is your time to speak out. Amen. Wakati makanisa yanagongwa, vita zimeinuka, huenda uko huku kwa uongozi na umenyamaza. Maybe it is your time to speak it out. You never know kwa nini Mungu alikupa uongozi na ukaingia hapo ndani. Jinsi sababu Wayahudi wakaambia Esther, Esther, it is your time to speak out kifo cha Wayahudi. It is your time to speak out kifo cha makanisa. Amen. Saa inafika, lazima kanisa liinuke na tuseme Yesu ni nani? Ni Bwana. Lazima Pastor Gilak anaweza akaenda na akaenda na akaisha, lakini wewe yako itakuwaje? The battle is not for one pastor, the battle is for salvation churches. Mimi nasema yangu na ninajua hata nikifungwa leo nitaenda, si ni kweli? Si ni kweli? Usinilumie. Si nishakuombea kutosha? Baba, si ni kweli? Nishakuombea kutosha. Maandiko yanasema usiogope anayeua mwili na roho yako hawezi akagusa. Ninajua ninaishi rohoni na roho yangu Baba ako nayo. Akisema anaachilia achilie, akisema anashikilia atashikilia. But aliyeokoka akajua Yesu ameniokoa, lazima asimame na msalaba. Wayahudi wakapangiwa kuuawa. Mordekai anko yake Esta aliposikia ujumbe akasema, Esta, ni wakati wako wa kuokoa Wayahudi. Wewe umeolewa kwa nyumba ya mfalme na sababu. Na sababu. Esta akamwambia, mahali nimeingizwa lazima nikae siku 30 ndio niende kwa nyumba ya mfalme nimuone mfalme. I'm talking about salvation. Kama Kristo alikufa kwa ajili yako na ukakiri Kristo ni Bwana, basi usije ukaitishiwa na chochote. Yesu hapa na saa hii ndio wakati wa kujua nani ameokoka, nani hajaokoka. Amen. Nani alipenda miujiza? Nani alipenda Kristo kama mwokozi wa maisha yake?